Ruto ulisema mahustle utatubamba, lakini sasa hivi umetuachia chini, umetuacha.
Naam, hujambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo. Ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamishe yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, kuna hii video ambayo nataka nikuchezee uangalie vile sasa hivi hustlers wanasema kuhusu William Samoei Arap Ruto. Nikwambia kwamba kama kuna watu ambao wanaumia zaidi, kama kuna watu ambao wanateswa zaidi na uongozi wake William Samoei Arap Ruto, ni hustlers wale ambao walikuwa wameamka asubuhi na mapema kwenda kumpigia William Samoei Ruto wakiamini kwamba at least wamepata rais ambaye anawajali hustlers. Kwa sababu William Samoei Ruto aliwaambia kwamba anataka kutengeneza serikali ya hustlers, serikali ya mama mboga, serikali ya mtu wa mkokoteni, serikali ya mtu wa bodaboda, serikali ya mtu wa chini tu. Lakini mwisho wa siku imegeuka kuwa ndiyo serikali ambayo inawatesa na kuwanyanyasa sana zaidi hustlers hapa nchini Kenya. Nataka nikuchezee hii video mtazamaji wangu ndio usikie sasa vile wanalia na vile wanasema kuhusu William Samoei Arap Ruto. Lakini kidogo tu nakuomba mtazamaji wangu, kama ni mgeni hapa ama kama ni mara yako ya kwanza kututazama, na kuomba chukua sekundi yako moja ama mbili ujiunge na familia ya Jtany Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana na notification bell ili tukiachia video kama hii huwa kwanza kuweza kuipokea. Kwa returning subscribers ama kwa wale ambao tayari wamesha subscribe, kwanza nawashukuru kwa kuendelea kusupport hii channel, lakini pia nakuomba uchukue sekundi yako moja ulike hii video pamoja na kuishare ndio Wakenya waone sasa vile hustlers wanazungumza kuhusu William Samoei Arap Ruto. Wale ambao walikuwa wanasema kwamba si uchawi ni maombi, sasa hivi inaonekana kwamba mambo yamekuwa tofauti kabisa na wameanza kulalamika zaidi kuhusu uongozi wake William Samoei Ruto. Bila hata kupoteza muda wako mtazamaji wangu, nataka kwanza utazame hii video alafu tuendelee kuzungumza zaidi. Sikiliza.
Ruto ulisema mahustle utatubamba, lakini sasa hivi umetuachia chini, umetuacha. Kwa nini my guy?
Anashinda kutupatia ahadi za hakuna, tutafanya itakuwa.
Angalia mabiashara zetu,
Anatupea hope zingine, hope za
ulitupa mahope mangapi?
Zingine hata hakuna.
mara serikali itakuwa ni ya mama mboga na wase wa nduthi hakuna.
Wasiwanduthi hadi wa leo hatujaiona.
Ona sasa hivi tunavyochomeka na majua hapa,
Inachoma huku
Sasa hakuna kitu.
hata kama ka kitu cha kuficha jua huku tuwekea. Ni nini umetufanyia mapro?
Hakuna kitu ametufanyia.
Ni nini umetusaidia? Hope gani hizo umetuweka?
hatutaki
Ulisema we ni hustle,
Kwa kitu ukisema, kumbe ulikuwa unaingia kwa kitu ukitaka tu mali zako ziuko covered. Unaona, watu wanateseka huku nje. Hatuna kitu.
kani mafuta apunguze mafuta bei.
Atupunguzie hata mafuta jo.
Hata kushinda akituambia mafuta ina
Kama ndudi zenyewe alisema ndudi zote za mkopo. Sasa hata fanya mwaka moja watu wasilipe ndudhi.
watu
Watu wasilipe ndudhi. Ndudhi saa hii ndio hiyo alileta ndudhi, ati ndudhi ya kulipa.
Mafuta ndio hiyo imepandishwa hivyo.
Saa hii ndudhi ndio inalipwa 180, 190.
nduthi ya kulipa, nduthi ni ya kulipa 180.
Kama sio hivyo ndudi apunguze hata ndudi hata kama mwaka moja.
Maisha imekuwa ngumu huku nje,
Watu wakosa kulipata ndudi, watu wasaidike. Ndio hizo watoto wanafungua shule. Watoto wote hapo watapata wapi do?
tunalala nje, tuna shida nje, unapigwa na baridi usiku eh?
Ndio hizo manyumba ndio hizo zinaenda paka juu. Watu wanateseka huku nje. Mabwana wanateseka. Hata Sakaja alitupima.
Tunateseka hapa nje ovyo
Sakaja aliingia kwa kiti akatugeuzia. Hadi wa leo jo. Sakaja hata ukiingia tao paka wanafukuza watu. Watu wa chini na Sakaja aliingia akisema yeye ni Mungu mbwekse hadi wa leo jo.
eh?
Sakaja kwani uliingia kwa kiti wewe pia ugeuke kutugeuke man. Yote wanaumia jo.
Sakaja alitugeuzia huyo.
Hii serikali
Watu wanachaguliwa, hata ukiingia kazi
Alitugeuzia.
hii serikali hapana.
kwa vijana watu wanachaguliwa kuchaguliwa. Watu wanaumia huku chini jo.
Uchumi serikali ya
na wewe ni mtu ulifanya, ulisema ni hustle, ulikuwa ukiuza makuku na ni nini sasa unatuachisha hivi Ruto?
Gachagua,
Tuache hivyo man. Sakaja wewe uliingia kwa kitu katigeuzia hadi wa leo jo. Mpaka tunakaa hata kama hata kuna serikali. Wewe uliingia huko maana hata hutaki kutuambia kube kunaenda tukiingia tao tunabambwa. Oh, sijui nini.
Na hiyo kitu bado inaendelea.
Mpaka hata makarao wengine mpaka wako civilian, hata huwezi jua nani karao
huwezi jua na karao nani raia
nani mwizi.
Unateswa teswa tu huku.
wote wamevaa, na ukishikwa hapa
Watu wamevaa civilian na ukichukuliwa hapo hivyo unapelekwa mpaka nyuma mpaka huko chini mpaka Kigomba.
ukichukuliwa wanakuzungusha tao, wanakuisha do.
Wanakuzungusha tao mzima yote, hizo ni gani?
Wanakwambia upigie simu familia yako warushe do. Sasa kwani walipi makarau? Na unyonge gani wanatuonesha?
Unaumia huku Sakaja man, hata wewe pia unafai kubonga man. Si hata uliingia kwa kitu tugeuzie.
Pia bei ya mafuta waangalie bei ya mafuta sana sana hapo, bei ya mafuta wapunguze hapo.
Sakaja acha kutupima man. Na hata president man jo, uliingia hata kwa kiti man. Unatupatia maadi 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 utafanya
Ulituahidi maadi zingine hapo.
Na hatujaona.
itakuwa hadi wa leo timizi hadi.
Timize hizo ahadi zako.
Yaani mpaka watu wazima wamekuwa kama watoto, mpaka tunashindwa kwani Kenya, mpaka Kenya ni kama ni hadithi.
Tuabiriria tu na tuabiriria.
Kenya ni yake.
Yeah. Mpaka hata Kenya ni kama watu hata sijui Kenya watu wanaishi ni kama maforeigner, mpaka hata maforeigner siku hizi wanakuja huku, maforeigner wamekuwa wenyeji hata kutuliko.
Ndio wanaishi life poa kuliko sisi.
Sisi wao wako na pesa hata kutuliko.
Sasa tunashindwa.
Na wao ndo wanaishi maeste.
Kwani Kenya inaelekea wapi?
Tunateseka, wao wako kama maisha poa huku.
Na tunateseka tu huku chini man. Yeah.
Ah, hiyo si poa.
Ni mpaka lini? Na unategemea
Hiyo ndudu ulileta hata inafanya hata watu wakose kulipata mwaka moja, hata miezi kama 5.
Kwanza mtu ajijenge nayo kiasi.
Juu watu wasilipe, watu wanalalamika hizo ndudi saizi zimekuwa hata saizi na nguvu. Watu wanageuziwa kwa wageuzia. Sasa hii ndudi unalipa 190 hadi wa leo jo.
Hadi wa leo. Ndio unalipa soo 7 daily.
Hiyo malalamishi mfikie hiyo.
Yeah. Sasa ndudi unalipa so 7 kwa miaka 2, unalipa ndudi daily.
Daily. So
Daily so
Unawezi kosa.
7.
7 na hata uipati yenyewe uipati.
Yeah.
Ni mafuta utaweka ama ni
Yeah. Sasa
Utalisha familia ama kwanza utaweka nduthi utalipia nduthi?
uweke mafuta ama utalisha mafuta?
Sakaja maana nafuata tuone manzejo. Usiingie kwa kitu wewe pia.
Ukiwa na dhao hakuna kitu dhao inafanya kwa nyumba, hata nyumba yenyewe unashindwa kulipa.
Yeah. Sakaja ndio unafuata utuone man.
Jua venye maisha imepanda.
Sasa uliingia kwa kiti hata pia tukanyamaza, ukatuambia utatusaidia, ukatupatia paka hadi. Wewe pia uliingia kwa kitu ukatugeuzia.
Serikali, Ruto jaribu pia utupunguzie maisha.
Sasa wewe umetulia unasema watu wabambwe, ati hakuna mtu ati kukaa idle. Sasa mtu boy ataenda kutafuta job wapi? Ukiingia kwa wewe kazi kwa vijana,
Hakuna.
Hakuna.
kazi kwa vijana, watu wanachaguliwa watu, wanachagua watu, wanachagua watu.
Kazi kwa vijana hakuna. Wanachagua kujuana.
Mpaka unapata hata wa kwetu hapa hayuko.
Mafami.
Kujuana hapo.
Sasa hata ukienda huko naambiwa oe, sijui ufanyaje, sio ngoje sisi mpaka siku fulani ama tuwe punch. Sasa hiyo ni kazi gani? Hiyo punch yenyewe tutaweka unga ama
Kitu ya kwanza panja huna.
Ni unga
tutaweka hiyo?
Utabai
Yeah?
utanunua, ni nyumba utalipa ama.
ongo, utalipa na ongo ama kwanza utabai unga.
Yeah? Man tunaumia huku chini manjo. Bana president tuone man, hata mafuta usije upunguze.
Tunaumia. Punguzie
Angalia
Sasa ubaya.
mafuta.
Yeah?
raia wa huku chini, si
Wakulima
Yeah?
usidili na hao raia wa huko juu.
wadogo.
Yeah?
Angalia raia wa huku chini.
Si ndo tunaumia huku.
Umesahau na sisi huku chini.
Ulisahau na sisi hapa ulituambia
Alituahidi serikali ni watu wa boda na wamama wa boga na hakuna hadi wale hakuna mtu wa boda ako huko kwa serikali
hadi wale hata sijaiona utimize.
Hakuna kitu kama hiyo.
juu.
Hakuna kitu kama hiyo
Hakuna mama wa boga
Yeah.
sasa.
ako huko juu.
Wewe unapunguza mafuta 5 bob tena unaongezea 10 juu.
Apunguza mafuta na anapandisha na 50.
Unapunguza mafuta 5 bob tena unaongezea
Anapandisha na
Unaongezea 20.
mafuta 20 bob.
50.
Sasa hiyo ni nini? Hiyo ni kama kuenjoy Mkenya hiyo.
Hiyo nini? Hiyo
Yaani wewe unafanya mpaka mabibi zetu wanarudi ocha.
Mpaka wanawake, mpaka watoto, mpaka wengine mpaka wamechukua mashavu maana hakuna chakula.
Ay, my God.
hakuna chakula
Hakuna chakula.
Ndio hiyo rent iko juu.
Sio poa, my God.
Sasa hapa kuna shindo utalipa rent ama utakula.
Ama ni mafuta utaweka kwa senke.
Ah, bwana hiyo msichana baada tuone manjo.
Hiyo
Hata hiyo ndio maana tunakataa roho. Ndio unaona hata maboy wanaingia hata saa zingine hata crime man kwa sababu hakuna wera man.
Wanakuwa wezi.
Hakuna wera, ndo inabidi watu wanabidi wanaingia wanashika mavitu
Hakuna wera. Hakuna wera. Sasa unaona crimes zimekuwa mingi hivyo.
Yeah.
Watu siku hizi wenye wako kwa jela saa hizi juu ya wizi ni wengi.
wengi na ni mavijana.
wingi, eh?
Hakuna job, hakuna job.
Mavijana juu hakuna job.
Unataka kukula, una do ya kukula.
Una do.
Hakuna do ya kukula.
Unataka kulipa keja, una jo, una.
Unataka kulipa rent, una do, utafanyaje?
Inabidi uwe wera mbaya.
Na ndio hiyo unalipa. Mtu unalipa loan ndio hiyo. Sasa nashindwa.
Nduthi unalipa.
So mtazamaji, hao ni vijana kutoka hapa nchini Kenya, hapa jijini Nairobi.
Unalipa.
Na mtazamaji wangu, hawa sasa ni wale hustlers ambao walikuwa wanadanganyiwa na serikali yake William Samoei Arap Ruto kwamba watakuwa mstari wa mbele kuangaliwa. William Ruto akawaambia vizuri kwamba hii serikali ambayo wanaitengeneza ni serikali ya hustlers, kwa sababu William Samoei Ruto alikuwa ameaminisha Wakenya kwamba Uhuru Kenyatta pamoja na Raila Odinga ni matajiri, wamesaliwa katika familia za kimatajiri, na ndio maana wamekuwa wakifinyilia Wakenya, ndio maana wamekuwa wakiongeza bei ya mafuta, ndio maana wamekuwa wakiongeza bei ya unga, kwa sababu hawajui shida ni nini, hawajai lala njaa na hawajui kulala njaa inamaanisha nini, kwa sababu wao ni watoto wa matajiri, hawajui shida ni nini. Sasa hiyo nadhani kwamba ni moja kati ya jambo ambalo lilifanya Wakenya wengi, hustlers wengi, wakaamini kwamba huenda tukapata rais ambaye anatutetea sana sisi watu ambao wako chini. So hiyo ndio sababu ambayo ilimfanya Wakenya wengi wakawa wanamwamini William Samoei Arap Ruto na wakawa wanamwamini vile anasema kuhusu Uhuru Kenyatta pamoja na Raila Odinga, na wakakubali na wakampigia kura. Sasa baada ya kumpigia kura, inaonekana kwamba vile mambo alikuwa anazungumza ni sasa ni kama alikuwa anazungumza kinyume na vile anatafanya. Kwa sababu kiukweli ni kwamba sasa hivi ile pesa ambayo William Samoei Ruto alikuwa anaambia hustlers kwamba itaingia mfukoni, inaonekana kwamba ni kama inaendelea kutolewa kwa mfuko kwa nguvu ya hustlers. Sijui wewe unaonaje, lakini kwa upande wangu naona kwamba hii serikali, hata niliona Infotrack walifanya research juzi, nilikuwekea tu hapa kwenye hii channel mtazamaji wangu, ukaona asilimia 87 wa Kenya Wanasema kwamba uchumi umeenda juu tena zaidi mwaka wa 2023 ukilinganisha na mwaka wa 2022 wakati Uhuru Kenyatta alikuwa rais. So wakati William Samoei Ruto alikuwa anasema kwamba Uhuru Kenyatta na Raila wanaongeza bei ya unga, bei ya mafuta kwa sababu hawajui shida, maisha yalikuwa at least ukilinganisha na 2023 wakati yeye sasa ndiye alikuwa ameongoza, yeye ndiye alikuwa rais. Maisha yalikuwa rahisi mwaka wa 2022 kuliko mwaka wa 2023. So inaonekana kwamba William Samoei Ruto tu ni maneno ambayo alikuwa anajaribu kuyatumia ili kuweza kupata kura, na baada ya kupata hapo, baada ya kupata umaarufu na watu wengi wakawa wanamwamini, sasa hivi inaonekana kwamba yale maneno Francis Atwoli anayazungumza ndio yanatumika. Ulisikia Atwoli vile alisema Ruto alimaanisha nini akisema kwamba anatengeneza serikali ya hustlers. Atwoli alisema kwamba William Ruto alimaanisha kwamba ni 20 yako, 20 ya mwenzako, ndio kuongeza 20 ya Ruto, ndio hiyo sasa ndio anasema kwamba kutengeneza uchumi wa Kenya, kutengeneza serikali ya hustlers. So inamaanisha kwamba wewe utakatwa 20, ule akatwa 20, mwingine akatwa 50, alafu mwisho wa siku sasa mtengeneze uchumi. So Atwoli alijaribu kuiweka hivyo. Isipokuwa Ruto hakuwa anamaanisha hivyo, lakini Atwoli yeye alijaribu kuiweka hivyo. So akawaambia hustlers mwache kulia kwa sababu wakati mliambiwa tunatengeneza serikali pamoja, si sasa hivi mnaongopa ama mnalia tukitengeneza serikali pamoja na nyinyi. Ukikatwa 20 itengeneze serikali, waache kulia. Unaona mtazamaji wangu. So hustlers kiufupi, kama umetazama hiyo video mtazamaji wangu, ni video ambayo inaoneshana vile ground sasa hivi mambo ni mabaya na watu wako na shida mtazamaji wangu. Shida zimejaa hapa nchini Kenya. Kazi hakuna, na ukipata kazi, ukilipa pesa kidogo tu unapata kwamba serikali inakata tax nyingi tena zaidi. Inakukata kwa mshahara, lakini pia wanaenda, ukienda kwa duka pia ukununua vitu unapata kwamba pia tax zimeongezewa tena zaidi. Kwa hivyo vitu ziko juu tena zaidi. So unakatwa kwa mshahara wako pesa, lakini pia ukienda kununua vitu bado unakatwa pesa. So inamaanisha kwamba pia huko kwa duka unakatwa tax tena zaidi. Sasa hiyo ndio serikali ya hustlers ambayo walikuwa brainwashed na William Samoei Ruto kwamba tutengeneze serikali yetu, tuwe vizuri, tuangalie mama mboga, watu wa mkokoteni, watu wa chini, watu wa pikipiki. Mwisho wa siku kumbe ilikuwa inakuja kufanyika vile inafanyika sasa hivi. Unaona mtazamaji wangu, sijui wewe una maoni gani mtazamaji wangu? Sijui unaonaje vile William Samoei Ruto anaendesha taifa la Kenya, na sijui unaonaje vile hustlers sasa hivi wana regret kumchagua William Samoei Arap Ruto. Mimi ningependa kusikia maoni yako chini katika sehemu ya comment section. Uniambie wewe unaonaje William Samoei Ruto vile anaendesha taifa la Kenya vizuri, ama kuna makosa ama kuna matatizo yake. Na hustlers vile walikuwa wamepewa kipaumbele wakati wa campaign 2022 ndio wanapewa sasa hivi. Zile promise zote ambazo hustlers walikuwa promised, kuna hata moja imetimizwa? Hebu niambie hapo chini katika sehemu ya comment section maoni yako, lakini pia nakuomba usisahau kujiunga na familia ya Jtany Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana na notification ili usipitwe na habari kama hizi. Tunaenda kwa video nyingine hapa hapa. Mimi najulikana kama Jtany kwa sasa, bye bye. Mimi najulikana kama Jtany.